Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Na mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu katika mwendelezo wa maajabu ya rupia katika sehemu ya part 2. Sehemu iliyopita, ila JF Kennedy yeye binafsi akampa Nyerere kitabu ambacho aliambiwa kisome kitamsaidia. Ni kitabu gani hicho? Twende tukangazie mwendelezo katika part 2. Inasadikiwa kile kitabu kilikuwa na ramani zote za hazina za Wajerumani walikoficha na sehemu zenye madini ambazo Wajerumani walifanya survey ambazo Wamarekani walizipata baada ya kuipiga Ujerumani katika vita kuu ya pili ya dunia. CIA walipojua kuwa JF Kennedy kampa kopi ya kitabu hicho, basi CIA wakamuibia kitabu hicho Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kabla hajaondoka ikulu ya White House. Kwa maana hiyo kitabu bado hakikujulikana baada ya Nyerere kuibiwa katika ikulu ya White House kabla hajaondoka. Mwalimu Nyerere baada ya kuona hayo akaenda zake China kuomba msaada wa kujenga reli kutoka Dar es Salaam hadi Kapiri Mposhi, Zambia. Wakati huo Mao wa China na Mwalimu Nyerere wameshibana sana, hivyo ukawa msaada ambao hadi leo tunayo reli hiyo ya Tazara. Sasa basi, baada ya Wachina kuja, wao walipewa tu ile ramani ya Mjerumani na kufanya survey kidogo na wakaanza ujenzi. Sasa Marekani na Uingereza wakahisi kuwa huenda Wachina wanajua kuhusu hazina za Mjerumani na wangeweza kutoa. Hivyo nao ili wawe karibu na kupeleleza nini kinachoendelea, wakaahidi kutoa msaada wa kujenga bomba la mafuta na barabara kutoka Dar hadi Zambia, bomba la mafuta la Tazama. Na kama ulikuwa hujui, basi jua leo kwamba kulishatokea mapigano kati ya wahandisi wa Kichina na Marekani na Waingereza sehemu ambazo hivi vitu viwili vilikuwa vinapishana. Mfano ni pale Usangu ambapo reli inavuka barabara. Pale yalitokea mapigano makali. Baada ya mapigano hayo ikamfanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamua maeneo hayo ya ujenzi wa bomba na barabara urukwe, serikali yenyewe itakuja kumalizia. Si unajua kwamba majamaa wanatujua nje na ndani? Basi ikawa nje na ndani kila kitu, akaja na mbinu za migodi zati, au usishangae migodi mikubwa inatoka Kanada, USA na kwingineko kote, inakuja moja kwa moja Tanzania, hata hawahangaiki kufanya sijui upembuzi yakinifu na kadhalika. Kwa maana hiyo waliondoka na kila kitu, ama ramani za sehemu ambapo hazina hizo zipo. Kwa maana hiyo wakija wamekuja direct moja kwa moja, hawahitaji upembuzi. Mpendwa mtazamaji wa HMG, kwa kutumia uzoefu wangu ni kwamba niongezee kidogo, labda nitie doti, labda kwa kuongezea zaidi, kuna baadhi ya mambo najaribu kuconnect doti kuanzia utawala Mkapa hadi sasa. Nakumbuka mwishoni mwa utawala wake mnamo mwaka 2005 aliitwa akafanye ziara Ujerumani. Kilichoshtua mataifa mengi ni namna alivyopokelewa Mkapa. Ilikuwa hivi, ndege ya Mkapa wakati imeingia anga la Ujerumani, zilirushwa ndege za kivita 4 kwenda kumlaki mawinguni. Zikaizunguka hiyo ndege kila moja upande wake, zeni akapata mapokezi ya kutisha kuanzia airport hadi ikulu ya Ujerumani, ambako alikutana na rais wa Ujerumani kwa mazungumzo. Behind the door, inasadikiwa moja ya mambo ambayo Wajerumani waliapa kipaumbele ni hizo mali zao walizoziacha. Inasadikiwa kuwa Benjamin alikubali, hasa ukizingatia mwalimu alikuwa katangulia mbele ya haki, hivyo hakukuwa na kipingamizi tena. Marekani kupitia balozi wao Dar es Salaam wakatuma ujumbe mzito kwa Mkapa, endapo akiwaruhusu Wajerumani kurudi kuchukua mizigo yao, Tanzania tungesafa kuanzia kunyimwa misaada hadi kuwa ukanda wa vita kama Kongo. Hivyo mipango yote ya Wajerumani ikaishia hapo. Ninavyowajua Wajerumani, sidhani kama ndio wali give up baada ya kushtukiwa na CIA. Baada ya kushindwa mpango huo, wamekuja na tekniki nyingine ya kukifadhili chama fulani cha upinzani ambacho viongozi wake wengi wa juu, mbali na kuwa wamesoma huko, pia wamekuwa na kwenda huko mara kwa mara kuhudhuria makongamano mbalimbali. Na kumekuwa na tuhuma hasa kutoka chama tawala kuwa kuna chama kinafadhiliwa na mataifa fulani ya nje huko, lakini ni mapema mno sana kukihisi hicho chama kama wameshaandaliwa kwa mapapeti au ni misaada zati wai Marekani wakaenda kuweka CIA base na ubalozi mdogo kule Mbalizi Mbeya, wakijifanya wanapaita Utengule Koti Hoteli kwa lengo la kumonita pilika pilika za Wajerumani. Kwa nini Mbeya na sio mikoa mingine? Haya mambo yanatokea na kufanyika, nitaendelea kudadavua next time ndani ya HMG. Usikose kusubscribe. Hii ni HMG, channel ya ukweli kabisa, channel ya Mwafrika. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.